Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kajala Masanja. Juzi kati hapo alikuwa kwenye event ya Koma Concert, watu waliweza kumcheka sana. Wakawa wanasema kwamba oh, Kajala bado alikuwa amesema kwamba HARMONIZE akipanda anapanda naye. Watu wanasema kwamba inaonekana bado anamuelewa sana mshikaji, lakini alikuwa anatania tu, anafurahisha genge. Sidhani, lakini pia vile vile nisisemee moyo wa mtu, huwezi jua anafikiria nini haswa, anafikiria nini hasa, huwezi jua. Kwa kweli anamfikiria mshikaji. Sasa kaposti hapa jumbe tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram. Huyu hapa amekuja kusema kwamba ndoa inagonga mlango, ndoa inagonga mlango, je, upo tayari? Kajala akaja kusema kwamba hata huyo mtu anayegonga mlango, mimi mwambie sipo nyumbani, nimeshatoka kabisa, yaani sipo tena kwenye hiyo nyumba, kwa hiyo sina haja ya ndoa tena, mimi sihitaji ndoa tena. Unaona sasa hivi naona ameshakata tamaa kabisa, hataki tena kuolewa, anataka abaki mwenyewe, apambane yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama hii mimi nasema kwamba kuna mtu anagonga mlango, ndoa inagonga mlango, je, upo tayari kuifungulia? Anasema kwamba hata usijisumbue kabisa, sipo nyumbani, I'm not even home. Yaani mimi nimeshajiondokea kabisa. Akaja katika ujumbe mwingine anasema kwamba to the person who stayed with me even at my own. Anasema kwamba ujumbe huu unaenda kwa watu wote ambao walikaa na mimi hata kipindi kile nina hali mbaya, hali ambayo sio nzuri kwangu. Nawashukuruni sana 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 sana. Tena akaja kaandika ujumbe mwingine sasa kwamba tatizo langu mimi katika maisha nina vitu vinne ambavyo vinanisumbua sana. Katika maisha yangu mimi nina vitu vinne ambavyo vinanisumbua kila siku, vinanitesa kichwani. Nashindwa kujua nitawezaje kutoka kwenye haya mambo yanayonisumbua. Anasema kwamba kitu cha kwanza kabisa huwa napenda sana. Huwa napenda sana. Yaani je, nikimpenda mtu nampenda kweli. Hii ndio tatizo kubwa ambayo mimi inanisumbua sana. Yaani akikupenda basi amekupenda sana to infinite. Yaani anapenda mpaka mwisho. Yaani kiasi kwamba wewe habakishi kitu. Lakini anasema kitu kingine pia ni overtrust. Anaamini sana, anawaamini watu. Yaani anaamini kiasi cha kupitiliza. Wanasema kwamba trust nobody, lakini yeye anaamini tena. Anapenda, anakuamini sana, alafu anakupenda sana. Kwa hiyo hata kipindi kile ipo na HARMONIZE, huenda alikuwa akiambiwa kwamba kwa sababu inasemekana kipindi kile Kajala yupo na HARMONIZE, Paula alikuwa muelewi mwamba, na akawa anamtumia bibi yake ambaye ni mamake na Kajala, anamwambia bibi bana, mimi hivi na hivi na hivi, lakini Kajala alikuwa akiambiwa anakataa, unajua zile, kwa sababu alikuwa amependa sana, alikuwa pia ame overtrust, ameamini kupitiliza. Lakini sio kwamba kitu kingine pia ambacho kinanisumbua mimi ni overcare. Yaani mimi nikimpenda mtu namkea kupitiliza, namjali kupitiliza. Kwa hicho vitu vinanisumbua sana katika maisha yangu. Na cha nne kabisa ambacho kinanisababisha mimi vitu ambavyo vinanisumbua katika maisha yangu ni overthink. Nafikiria sana. Yaani nafikiria mno vitu, nafikiria sana kupitiliza. Hayo mambo, hayo matatizo kwangu ndio shida kubwa sana. Na overlove, overtrust, overthink, overcare. Hivi vitu vinanisumbua sana katika maisha yangu. Vikitoka tu hivi vitu basi na mimi nitakuwa sawa. Lakini kusema kwamba sema you can let go of pain without becoming like those who hurt you. Kwamba unaweza ukaacha maumivu yakapita, na ukaacha kuwa kama wale ambao waliokuumiza. Usilipize maana yake. Unaweza kuumizwa na mtu, kuna watu wengine ukimuumiza na yeye anataka atafute mtu wa kumuumiza. Unajua zile, kwa mfano labda umemwacha mwanamke na sasa kwamba okay, kumbe wanaume mpo wapuzi hivi, acha na mimi nipate mwanaume nimuache. Unajua zile. Kwa hiyo anasema kwamba unaweza kaacha maumivu yakaenda zake bila kuwa kama wale ambao wamekuumiza wewe. Kwa hiyo sio haja na ulipize ukahisi labda ndio unafariji moyo wako. Sometimes maisha mengine hahitaji kulipiza. Acha mambo mengine yapite tu, mwambie Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepona, nashukuru, lakini sio kulipiza. Tena katika ujumbe mwingine anasema kwamba when you ask your man for money and he say bring me my pants. Mambo ni moto sana. Anasema kwamba jamani, msimu wa Krismasi hali imeanza kuwa tete mapema sana. Huyo ni Kajala Masanja. Kwa msimu wa Krismasi hali imeanza kuwa sio hali, mambo ni moto sana. Kwa sababu gani? Inaonekana kidogo watu wanaomba pesa, afu pesa hazipatikani. Watu wanataka pesa lakini pesa haipo. Pesa onge haipo mane. Kajala huyo na jumbe zake, kama kawaida yake siku hizi ni mtu ambaye anakuwa anajitahidi sana kuandika jumbe tofauti.
Anakuambia yeye matatizo yake manne, ana overtrust sana, anakuamini mno, afu ana overlove, ana overthink, vitu kama vile. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye akikuamini, akikupenda anakuamini pia. Lakini watu wanasema kwamba trust nobody, yani katika maisha yako trust nobody, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni mamako, hata kama nani yako, yani mtu yeyote wanakuambia trust nobody, kwa sababu mtu yeyote anaweza akageuka mchongo ikabadilika pale pale, kusema jamani, mimi nataka nikupe milioni 900 yule mtu auawe. Na maisha yalivyo magumu, mtu akwambia leta hiyo hela, leta hiyo pesa. Kwa hiyo sometimes tuishi makini sana, trust nobody. Sio kila mtu unamwamini, kama Kajala anavyosema kwamba yeye akipenda mtu anamwamini kupitiliza, anamwamini kupitiliza, kitu ambacho wataalamu wanasema kwamba sio vizuri, unakosea sana, unakosea sana. Lakini pia anatushauri kwamba, anasema kwamba unaweza ukazoea maumivu ukaacha tu ukaendelea yakapita hivi kushoto, pasipo kulipiza kisasi. Unamsamehe mtu afu maisha mengine yanaendelea, haina haja kulipiza kisasi. Sio lazima ulipize kisasi ndo furaha yako eti ije ujifeel happy. Hapana, haina haja kulipiza kisasi. Sasa kwamba just because a person carries a situation well does not mean yeye kwake sio mazito. Sio kwa sababu mtu fulani kabeba mambo fulani mazito, matatizo mazito anavumilia, usihisi kama vile ni mepesi kwa upande wake, sio mazito. Yaani situation fulani kaikubali, ameishi nayo ya kutukanwa, ya kunyanyaswa, ya kusema vibaya, msimuhisi labda yale mambo kumbe sio makubwa kiivo. Anateseka, asema tu ni kwamba ana moyo mkubwa, ameyavumilia. Hivyo ndo maisha yalivyo. Wasa kwamba jamani nawapenda nyie, wasa kwamba Kajala nakupenda wewe mama, endelea kutupa motivation za mapenzi baada ya kuacha na HARMONIZE. Asema na bado mpaka adisco chuo mwaka huu. Wasa kwamba jamani hivi sasa hivi Paula yuko wapi jamani? Mbona haonekani anapost mama Paula? Tuambie basi binti yako sasa hivi yuko wapi? Ana hali gani huko? Nataka kujua ili weje, nataka mjue ili weje jamani. Acheni hizo mambo. Wanasema kwamba beautiful family. Wanasema kwamba uza na kununua vitu used, follow me. Wanasema kwamba jamani ameachika bana, swala la muda tu. Haya mambo ni moto sana kikweli. Wanasema kwamba Kajala nakupenda sana wewe mwanamke, nahitaji one day uje kwangu tuwe wote. Aje kwako mwe wote ili weje. Huyu mke wa mtu jamani, mtakuja mpigwe risasi jamani. Kweni kwa makini sana. Wanasema kwamba namuelewa sana ise, namuelewa sana, namuelewa hadi sio poa. Kajala nimekuelewa ujumbe wako, safi sana. Mambo ni moto sana ise. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Na tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.